Twende tena, twende.
Nchini Tanzania tayari wanafunzi wa shule za msingi wameanza kunufaika na maadhimisho ya siku ya mikunde duniani kwa kutambua kuwa Umoja wa Mataifa unasisitiza matumizi ya mimea ya jamii ya mikunde katika sio tu kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kustahimili ukame, bali pia nafasi yake katika kuimarisha lishe kwa walaji. Mathalani, mkoa wa Njombe ulio kusini mwa taifa hilo umekuwa unaongoza kwa udumavu wa watoto kwa mujibu wa takwimu za kitaifa za mwaka 2018, lakini takwimu za mwaka jana wa 2022 kutoka Wizara ya Afya nchini humo zimebainisha kupungua kwa kiwango cha udumavu miongoni mwa watoto kutoka asilimia 53.6 mwaka 2018 hadi asilimia 50 mwaka 2022. Siri ni pamoja na mradi wa bustani za kilimo cha mboga mboga na mikunde shuleni. Sasa John Kabambala wa redio wa shirika wetu Kids Time FM nchini humo amezungumza na wanafunzi wa shule ya msingi Ipitingi katika halmashauri ya wilaya ya Njombe wanufaika wa mradi wa kilimo cha bustani na mlo shuleni unaopatia kipaumbele kilimo na mlo wa mazao aina ya mikunde shuleni, mradi unaofadhiliwa na shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Tanzania. Kwako John.
Tunazungumza na wanafunzi ili kuniambia kwa nini mikunde ama maharage, kunde, choroko na mazao mengine yote ya jamii ya mikunde yana umuhimu kwa wanafunzi. Nikianza na mwanafunzi mmojawapo, jitambulishe jina lako.
Kwa jina naitwa Placido Alphonse Mtulua. Tunakula jamii za mbaazi ili kuongeza damu mwilini,
Aha, chakula unakionaje leo? Siku zote mmekuwa mkila chakula kina mboga gani?
mboga za majani na kama vile ugali, maparachichi na maharage.
Sawa. Aha. Twende kwa dada hapa. Karibu. Jina lako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Gladness Obedi Gadafu. Na shuleni kwetu tunakula chakula mbalimbali, kwa mfano mboga za majani, maharage na ugali.
Sawa. Hii programu ya kula chakula shuleni, wewe kama mwanafunzi unaizungumziaje?
Maharage hutusaidia kujenga mwili,
Na kuwa chakula kinachopikwa shuleni, je, wanafunzi kinawasaidia? Kinawasaidiaje?
kuwa na akili darasani, kutokuchoka.
Sawa. Ehe, dada wewe hapo una wazo gani juu ya kilimo ambacho ni cha mboga mboga mashuleni? Mkianza kama mlivyolima hapo, nimezunguka nimeona mmelima bustani ya mboga, kuna figiri, kuna mnavu, kuna sukuma wiki. Kilimo hiki kinawasaidiaje nyinyi wanafunzi shuleni hapa?
Kwa jina naitwa Jema Robert Nyamlatu. Mboga tunazopika, mboga majani, zinasaidia kujenga mwili, kuwa na nguvu na kuimarisha miili yetu.
Sawa. Ehe, karibu.
Kwa majina naitwa Janeti Invensis Mbembati, nasoma katika shule ya msingi Ipitingi, ambapo shule hii kwa siku hatuwezi tukakosa, kuna mchanganyiko wa mboga majani, kuna maharage, ugali na kuna siku tunakula kande zenye maharage, yani ni mchanganyiko wa mahindi na maharage. Hivyo vyakula vinatusaidia, mfano ugali ni kundi la wanga ambalo linatusaidia sisi kuwa na nguvu darasani, tusome kwa bidii ili tufaulu mitihani yetu. Na mboga hizi za majani zinalinda mwili wetu dhidi ya magonjwa.
Sawa. Na shule zingine bado wanafunzi hawali shuleni, hawapikiwi chakula shuleni. Je, mngependa kuwashauri nini wazazi, walimu na hata serikali kuhusu kwamba wapikiwe chakula shuleni watoto?
Kwa ninavyoona mimi, inabidi tuandae mipango ambayo inaweza ikawasaidia wenzetu wahamasishwe na kuguswa mioyoni mwao kuhusu kupika chakula shuleni, na waajiri wapishi ambao wanaweza wakapikia chakula wanafunzi, chakula kisiwe kichafu, kisiwe na uchafu aina yoyote.
Sawa. Watoto wenzenu mnawaambiaje wanaowasikiliza na kuwatazama hivi sasa?
Wanapotusikiliza hivi wahamasishwe na waguswe, wanaweza kuandaa maoni ili walimu wahamasishwe na waguswe kuhusu kutangaza Wanafunzi wao wanakula vyakula shuleni kuliko wanarudi nyumbani. Wakiwa wanarudi nyumbani wanaweza wakafanyiwa vitendo viovu, wanaweza wasiendelee kurudi shuleni wakiwa wanaenda kula chakula, na inabidi wawe wanakula shuleni kwa sababu vyakula vya shuleni vinajenga, ndio vinajenga.
Sawa. Wiki hii na ni wiki ya maadhimisho ya mazao ya jamii ya mikunde duniani. Mngeshauri nini wazazi? Mngewashauri nini kitu gani wazazi kuhusu mazao haya na kupikiwa nyinyi watoto nyumbani na hata shuleni?
Ninavyoona mimi tu kwenye habari, kwenye hizi taarifa ya habari, naona wazazi wengi wanafuatilia. Tunaweza tukatoa matangazo kupitia redio ili wazazi wahamasishwe kuendelea kula vitu vya jamii ya mikunde ili kuondoa udumavu.
Shukrani sana.